Hello, hello, hello. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, jina kuu kupita majina yote. Hiyo iko authorized na hamna mtu wa kupinga.
Yeah. Hiyo imepita hiyo.
Hiyo sasa ukikaza fuvu itakusumbua sana. Nakusalimu tena. Karibu sana kwenye familia yetu ya muhimu sana hii Next Level Mentality. Tunakupenda. Na kipindi hewani Bible Reading Program. Tuko ndani ya nyumba na Shemeji Melayeki Molelo. Hilo unalipenda kutaja?
Asilitajagi ndarasi asholeng.
Meisisi Yesu Olei. Karibu sana. Msalimie mtazamaji ili tuweze kuingia moja kwa moja kwenye uchambuzi wa maandiko. Karibu.
Yeah. Karibu sana katika session yetu ya uchambuzi wa maandiko, ikiwa tumeenda vizuri kwenye kuchambua Agano Jipya. Sasa tunaingia kwenye Agano la Kale. Yeah, yale ambayo tulikuwa tunayataja kwamba yako kule, sasa tumeyakuta. Kwa hiyo ninaamini utajengwa, utaimarishwa na Mungu atakupeleka hatua nyingine katika ufahamu wako katika mambo yanayohusu imani yako.
Hakika.
Yeah.
Akaanza kutoka Musa.
Yeah, ndo tunataka tuanzie hapa leo.
Ndio tunaanza na Musa sasa leo.
Yeah, sasa na Musa mwenyewe sasa.
Yeah. Leo tunaanza uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tutaenda kutoka Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza, wa pili, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuna Wafalme wa kwanza, wa pili.
Wa pili, yeah.
Hiyo safari itakuwa ni interesting.
Na mambo ya nyakati ipo na huko Zaburi unaenda mpaka Malaki.
Ya huko tutaendelea Zaburi, Mithali, wimbo ulio bora, Isaya mpaka Malaki.
Mpaka Malaki.
Kote humo tutapita.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwanzo mzuri sana tunaanza nao leo. Kabla hatujaenda ndani sana, kumbuka tukisema tuchambue chapter by chapter kwa kila kitabu, yani mwanzo tu tunaweza tukatumia zaidi ya session 20, zaidi ya session 20.
Zenyewe ziko 50 hapo tayari. Yeah. Mimi nimechambua Mwanzo 1 mpaka 3 kwa muda wa siku 12 na sikumaliza.
1 mpaka 3.
Yeah, sijafika 4 kabisa, sijagusa 4.
Sawa. Kwa kile tunachokifanya hapa, tuna lisali moja, tukizidi labda 1 hour and a half, tunamsaidia kumpa basics msomaji ili aweze kufuatilia kwa undani pale atakapotaka kujifunza mwenyewe.
Yeah. Tunamsaidia tu basics. Yeah. Yes. Jifunza mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
So we are drawing like a roadmap, yeah, ili aweze kujifunza.
Yes. Yeye ndiye atapita kwenye ufahamu ambao tunamsaidia kuweka.
Yes. Yes, yes, yes. Mungu atusaidie, tuko tayari kujifunza na naamini pia uko tayari kujifunza.
Yeah.
Apostle, tamka neno la baraka halafu tuende tukasome.
Yes sir. Yeah.
Tunajadili leo Mwanzo na shangaa umefungua Yakobo.
Tunaweza tukaanzia Yakobo kwenda Mwanzo.
Sasa.
Yeah, nitafungua mtumishi wa Bwana, hakuna shida. Lakini yes.
Karibu tumshukuru Mungu alafu tuanze kipindi.
Yeah. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako mwingi.
Yes Lord.
Asante kwa kutukutanisha tena katika kipindi hiki kwa ajili ya kuimarishana kwenye mambo ya imani.
Yes Lord.
Tunaomba na kupokea kwamba kuna wepesi kutoka kutoa kwangu na kutoa kwetu kule na kwenye kusikia kwao wasikilizaji, hakutakuwa na hindrance yoyote kwenye kupokea kwao.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Jesus.
Wanapokea mambo yapasayo imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu na kuona tumaini leo katika ufufuo wa Yesu Kristo na kazi bora aliyofanya katika kufa na kufufuka kwake.
Yes Jesus.
Hakuna tashwishi yoyote, tunajengwa na kuimarishwa kwa neno lako. Amen.
Amen.
Yeah.
Karibu sana Apostle.
Karibu kwenye uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. Kwa kweli itakuwa ni wonderful journey, lakini ina sura 50 ambazo zimeandikwa na Musa.
Ndio.
Mwandishi anaitwa Musa.
Ndio.
Kusoma pale Mwanzo imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo.
Cha Musa kiitwacho Mwanzo.
Musa ameandika vitabu 5. Ya wengine wanasema kuna ile wanapomalizia Kumbukumbu la Torati alisaidiwa na Yoshua. Haina shida, no problem. Ni history tu, lakini sio doctrine kwamba nani amemalizia. Lakini Musa ndiye aliandika vitabu 5 ambao wanaita Pentateuch kwenye Wayahudi wanavyoita wenyewe Pentateuch, au wengine wanaita Torati ya Musa.
Torah.
Torati ya Musa, Torah, ambayo ni kitabu ambacho Mwanzo ni kitabu cha mwanzo, yani ya mianzo, yani kila kitu kimeanza mwanzo. Kama ni dhambi imeanza mwanzo, kama ahadi ya ukombozi wa mwanadamu imeanza mwanzo, kama watu kumkataa Mungu imeanza mwanzo, biashara zote zimeanza mwanzo.
Mwanzo, yes.
Kwa hiyo uelewa sahihi wa maandiko lazima uanzie mwanzo.
Mwanzo ya.
Ukielewa kilichoko mwanzo, kwa mfano ukishindwa kudefine dhambi kutokea mwanzo, huwezi kudefine dhambi kwenye Waefeso. Kwa lazima urudi huku. Unataka kumdefine shetani anafanya kazi na anavyojaribu, unaanzia mwanzo. Unaona application yake huku mbele. Ukitaka kujua uharibifu wa mwanadamu unaanzia mwanzo. Ukitaka kujua nguvu ya mwanadamu unaanzia mwanzo.
Ukitaka kujua nguvu ya ukombozi wa mwanadamu unaanzia mwanzo. Kwa mwanzo mambo ni mwanzo, ni mianzo ya kila kitu, the beginning of the beginnings.
Mwanzo ya ni mwanzo wa almost everything, yeah.
Yeah, the beginning of kila kitu ambacho Mungu alipanga kwa ajili ya mwanadamu inaonekana kuanzia mwanzo, lakini Mungu mwenyewe hakuanzia mwanzo.
Sawa sawa.
Kwa mwanzo sio mwanzo wa Mungu. Sasa hapo mwanzo Mungu aliumba.
Kwa hiyo Mungu alikuwepo kabla ya mwanzo.
Yeah, kwa Mungu hakuanzia mwanzo. Kwa mwanzo mbingu na nchi ndizo zimeanza mwanzo. Na kuna mambo kadhaa yako hupo. Unaona wazungumza kama anazungumza uumbaji, wanazungumza historia ya mwanadamu, wanazungumza jamii za watu waliozaliwa mpaka ukafika, inamalizia na Wayahudi wanapoingia Misri kwa mkono wa Yusufu. Wanaingia Misri kwa njia ya Yusufu. Lakini unaona zile jamii zinatajwa kuanzia Adamu, kuanzia akafuata Kaini, akafuata uzao wake, wakina Lamek, wakina Enoko, wametajwa huku kwenye Mwanzo. Alafu baadaye tunaona mtu mmoja wakina Nuhu na yale matukio aliyokuwa wanafanya pale. Alafu baadaye anaibukia mtu anaitwa Abraham. Abraham tunaona ahadi ya Mungu inatamkwa kwake. Alafu inahama kutoka kwenye Abraham inaenda kwa mtu mwingine anaitwa Isaka.
Isaka,
Isaka unaona Mungu anatembea naye pia akifundisha ahadi ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Alafu naenda kutoka kwa Isaka tunaingia kwa Yakobo.
Yakob,
Kutoka kwa Yakobo inaenda kwa uzao wake ambao ni Yusufu aliyeenda Misri.
Yusuf, utumwani, yeah.
Actually unagundua ya kwamba kuna pattern Mungu alikuwa anaifuata. Na unaona hiyo hiyo pattern iliyoko mwanzo ndio imetokea mpaka Mathayo 1. Kwa sababu ni katika huyo Adamu, Kaini, Nuhu, ikapita huko, akapita huko, akapita huko, akapita Isaka, akapita Yakobo, akapita huko Yese, akatokea Daudi, akatokea Sulemani, wakaja akatokea watu wengine wengi pale, alafu akatokea Yesu.
Daudi, Yesu, yes.
Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa mpango wa Mungu wa kumleta Yesu unaanzia mwanzo.
Mwanzo ya.
Na Biblia imeselect generation moja kufundisha habari za imani. Sio kwamba walikuwa special. Ni Mungu ameselect generation moja. Ndio naona kuna Biblia inaamua kuacha baadhi ya watu na kufocus kwa watu wengine. Unaona Sara anafuatwa lakini Hajiri anaishia mahali. Ibrahim anaoa mke mwingine anaitwa Ketura. Ketura anawekwa pembeni, tutakomaa na Sara. Kwenye Agano Jipya huoni Ketura akitajwa. Umeona? Watoto wake wote wale wametajwa majina lakini hata hatujui wako wapi, wanafanya nini. Hata walizaliwa lini. Lakini tunaona watoto wa Sara wenyewe wamekuwa mentioned na neno la Mungu na picha ikafocus pale. Kwa sababu kuna ujumbe ulikuwa unapitishwa kwenye jamii ya aina fulani. Kwa Mungu alipurpose ukombozi wa mwanadamu miaka 6,000 baadaye ikatokea. Miaka 6,000 baadaye kwenye Mathayo pale mpaka Yesu aje azaliwe, miaka mingi sana imepita tangu ahadi ya kumkomboa mwanadamu imetolewa.
Okay.
Kwa nini kipo kwenye Agano la Kale? Swala la msingi kwanza.
Aha.
Nini kipo kwenye Agano la Kale? Agano la Kale ni kitabu cha ahadi ya kumkomboa mwanadamu.
Sawa.
Ina historia sawa, ina uumbaji sawa, ina matukio mengi sawa, lakini lengo lake sio kueleza hayo matukio. Mungu hana haja ya kukupa historia ya Waisraeli. Hatusomi historia ya Waisraeli tuwafurahie Waisraeli. Tunasoma ili tujue mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Kwa kusoma ulivyo mwaminifu kwanza, unapitia watu ambao hawajawahi kukutana. Malaki hajakutana na Musa, unaona. Yoshua hajakutana na Isaya. Actually Daudi hajawahi kukutana na Ibrahim. Unaona, Musa hajakutana na Yeremia. Lakini hawa wanaandika mambo yanayolandana. Actually ukisoma Biblia, ukisoma Agano la Kale vizuri, unaona uaminifu wa Mungu kwenye kutimiza ahadi zake.
Okay.
Anaenda hatua kwa hatua akikava kila kitu. Ujumbe unatembea kutoka kwa Isaka kaenda kwa Yakobo, kwa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, ujumbe unatembea. Unakuja mpaka huku kwa Musa, wanakaa Misri miaka 400, ujumbe haukatiki. Wanatoka pale, unaona ujumbe unaendelea. Yoshua akatokea pale, waamuzi wakapatikana pale.
Sawa.
Ujumbe unaendelea, wafalme wanapatikana, Sauli anaanza pale, ujumbe unaendelea. Lakini kwenye hii njia yote Mungu anazungumza kitu kimoja tu, imani katika Yesu Kristo. Tunajuaje hiyo? Yohana 5:39.
Ndiko tulikoanzia sasa.
Yohana 5:39. Yohana anatusaidia sasa hivi kutafsiri nini niko kule.
Niko kule. Tukianza kule tunaweza kupata tabu.
Sawa.
Yohana 5:39.
Biblia inasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu kwamba ninyi, kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Angalia. Anasema, Yesu anasema hakuna uzima wa milele kwenye maandiko. Shocking statement. Wayahudi wamekuwa wanapambania kutafuta uzima wa milele kwa kukariri mistari. Kutafuta uzima wa Mungu, kumshawishi Mungu, anatafuta huku, kuhesabiwa haki, wanatafuta huku. Unajua kanisa la kwanza hawakuwa na Mathayo mpaka Ufunuo. Wao ndio wameandika.
Sawa sawa,
Kwa hiyo walikuwa wanasoma kitabu gani? Mwanzo mpaka Malaki.
mpaka Malaki.
Walikuwa wanasoma hayo maandiko wakitafuta uzima huko ndani. Anasema hakuna uzima kule, mnachunguza vibaya. Kwa kuna kuchunguza maandiko ni kitu kizuri, but there's a wrong way ya kuchunguza. Unapotafuta vitu badala ya kumtafuta mtu ndio umeanza kupotea. Kuna vitu ndani? Ndio. Ndio lengo lake. Lengo lake ni kupoint, pointers, ushuhuda, ushahidi, direct explanation ya mtu.
Sawa sawa.
Anasema mwachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani ya hayo maandiko. Alafu anasemaje? Na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Anasemaje? Wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Kwa hiyo maandiko Mwanzo mpaka Malaki ni kama kidole kinachomuelezea mtu ili uende kwa huyo mtu upate uzima. Ukimisi huyo mtu umesoma vibaya.
Hauna. Yes, yes.
So the Old Testament is explanation of Jesus. Hiyo ndio issue anazomaanisha. Sema hiki kitabu kinanihusu mimi. Sio laana za ukoo, sio kunyumaza madhabahu, sio kamata nini. The Old Testament is about a person. Kwa sababu kama nia ya mwanadamu ni uzima, ule uzima uko ndani ya mtu anaitwa Yesu. Anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Hiyo ilikuwa ni blow siku nasoma, inasema what? Halafu anaendeleaje? Mstari wa 45.
45:5, si ndio? 5:45.
Yes.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Nani anawashtaki?
Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Ndiye Musa. Ukisikia mashtaka ya Musa ujue ni usomaji wa Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati.
Mpaka yes.
Maana ameandika Mwanzo, Kutoka, mambo ya Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Yes.
Anasema sio mimi nitakayewashtaki, Musa. Kwa nini Musa washtaki? Ni kwa sababu alichokiandika Musa hawajakielewa, hawakifuati. Japokuwa ni Mafarisayo, maprofesa wa sheria, maprofesa wa Torati, wana graduate, wana masters, wana PhD ya theology. Lakini wanaambia oya, mnachemsha. Mnachemsha nini? Angalia anaposema. Na sita.
46. Kwa maana kama mngalimwamini Musa
Mngalimwamini Musa ambaye ameandika vitabu vingapi? Vitano, including Mwanzo.
5 Mwanzo, yes, mnganiamini mimi.
Kwa lugha rahisi anasema hivi, imani iliyo kwenye vitabu vya Musa pamoja na Mwanzo ni imani katika Kristo.
Aya.
Sio mabustani tu, sio wanyama, sio masafina, sio maahadi kwa Ibrahim, ni about Jesus.
Jesus.
Angalia anachosema.
Kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Oh Lord.
Kwa nani aliandika? Pause vizuri pale.
Musa aliandika habari za Yesu.
Musa aliandika habari Yesu.
Sawa. Kuanzia mwanzo. Yeah. Tutakutana na Yesu mwanzo.
Yesu kabisa. Mwanzo.
Nyoka yule
Mwanzo. Yesu yuko mwanzo.
nilitazama nikajiona niko uchi.
Lakini Yesu yuko mwanzo.
Kuna tunda, mti wa mema na mabaya
Mtu wa ujuzi na mtu wa uzima.
na mti wa uzima. Huyo Ibrahim, Isaka, Yakobo, Isaka, Yakobo, Yesu.
Ndio.
Sawa.
Yaani haya madudu yote nataka kutaja, taja mpaka kwenda Misri ukitaka. Yes.
Yesu ameandikwa.
Ndio. Ndio.
Twende.
Tumalizie tu hapo sasa.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Aha. Kwa maandiko ya Musa hayapingani na maneno ya Yesu. Kwa Yesu alikuwa anafundisha kutokea Musa. Na there is a proof about that. Rudi 24 Luka. Luka 24 mstari wa 25.
24 Luka. Luka 24 inasema hivi, mstari wa 10.
25.
Okay.
25, 24, 25.
24 25 Biblia inasema hivi.
Yes.
Kwa haraka kabisa, si ndio?
Yes. Soma tu kwa haraka au taratibu.
Biblia inasema hivi. Akawaambia 24 25. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
Wenye mioyo yote. Manabii wamesemea wapi?
Si Mwanzo mpaka Malaki.
Mwanzo mpaka Malaki. Musa pekee naye pia alikuwa nabii. Kwenye Kumbukumbu la Torati 18:15 anasemaje? Mungu atawainulia nabii kwa mfano wangu mimi. 18:15. Kwa hiyo mwenyewe ni nani? Ni nabii. Kwa sababu nabii lugha rahisi tu ni God spokesperson, mtu anayesema kwa niaba ya mtu mwingine.
Nabii.
Musa alikuwa anafanya hivyo? Yes, he was a prophet.
Okay.
Okay, angalia anavyoelezea.
Okay. 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Kwa hiyo hao manabii waliandika kwamba Kristo atakuja kufa na kuingia katika utukufu wake. Wamesema haya mambo. Iko wazi kabisa, amesema. Kama mngeangalia vizuri msingeshtua kwa nini amekufa na kufuka. Maana hapa alikuwa anaongea na Kleopa na yule mwenzake, walikuwa wawili. Wanaongea soga, hawaelewi ya kwamba haya mambo yanawezekanaje. Anasema kama nyie mngekuwa mnafahamu, Kiingereza anasema oh you foolish.
Yes.
If foolishness maana yake amekuwa akiwaambia, walikuwa wa grasp. Ungesoma vizuri Mwanzo mpaka Malaki utaona habari zangu, alafu sio habari zangu tu, katika kufa na kuingia katika utukufu wangu.
Yes, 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 yes.
That's very important. Alafu angalia 27.
27 inasema hivi
Nimesema Yesu alisemaje? Musa aliandika habari zangu.
habari zake Yesu.
Angalia hapa anavyoelezea sasa habari za kufa kwake. Anasemaje?
Akaanza kutoka Musa,
Kwa hiyo Yesu alianzia wapi kufundisha?
Mwanzo.
Kwa hiyo akaanzia wapi?
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu,
Akaanza kutoka Musa, alafu
na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
wote. Alafu afanya nini? Akawaeleza katika maandiko mangapi? Nini? Mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alitumia Mwanzo mpaka Malaki, yaani Musa na manabii, kufundisha habari zake.
Okay. Kwa lugha nyingine, Agano la Kale
Zinahusu habari za Yesu.
na kuhusu Yesu Kristo.
Yeah.
Okay.
Usipoona hiyo, hujui kusoma Agano la Kale.
Hiyo ndo shida inapoanzia hapo, kwamba tunaposoma Agano la Kale tusipomuona Yesu tumemiss.
Na tupo hapo leo. Hatujui kusoma Agano. Imemiss kila kitu. Tunayachunguza maandiko vibaya.
Okay.
Mwachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba mna uzima ndani yake, na hayo ndio yanayonishuhudia, wala ninyi hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima.
Vibaya. Yana uzima.
Kwa lugha rahisi, the Old Testament is the book about the person in whom when you get a person you have eternal life.
Sawa. Live.
Kwa hiyo naweza nikafundisha uzima wa milele katika Kristo kwa kutumia kitabu cha Mwanzo.
Okay.
It was supposed to be that.
Okay.
Hiyo ni moja ya msingi. Kwa imani yetu ya Kikristo unaweza kufundisha kutokea Mwanzo, ukafundisha habari za ukombozi wa mwanadamu kutokea Mwanzo. Na angalia hapa, akaanza kutoka Musa, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu, sio ng'ombe, sio kukomboa vitovu, sio kukomboa anga, sio kukomboa ardhi, sio kujiunganisha madhabahu.
Musa. Mwanzo. Yote. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe.
Alifundisha habari zinazomhusu yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
I like that.
Okay.
Angalia neno akawaeleza katika maandiko yote. Neno akawaeleza pale, neno la Giriki Kiingereza expounding, expounded, ambao unapata neno la Giriki diermenio, inaandikwa diermeneuo. Neno diermenio ina maana ya to give a meaning, kuipa maana. Kwa lugha rahisi, unaposoma Agano la Kale humuoni Yesu plain. Inabidi uchukue watu, uchukue vitu na matukio uvipe maana katika Kristo. You give the meaning to objects, to people and to events.
Objects, people and events.
And events. Yes.
Yeah.
Kwa unaangalia vitu pale, utaangalia matunda, utaangalia sanamu, utaangalia nyoka wa shaba, utaangalia mwamba, utaangalia maji, utaangalia Kristo. Utaangalia watu, utamwangalia Adamu. Actually kwenye Mwanzo kuna Adamu wawili pale. Utaangalia Adamu, utaangalia sura ya Mungu, utaangalia nuru pale. Actually nimetaja vitu viko vingi bado, hata nuru, hata sura ya Mungu, hata zaeni na kuongezeka. It's talking about Jesus.
Okay.
Ni kweli uumbaji ulitokea, lakini hakuwa anafundisha uumbaji Musa. Utaangalia matukio kama ndoa pale. Ndamfanyia msaidizi, ni habari za Kristo.
Okay.
Kwa Musa anatumia matukio yanayoshikika kufundisha mambo ya roho. Okay, ile Musa kukataa kuitwa mtoto wa Farao ni habari za Kristo. Na iko kabisa kwenye Agano Jipya ameonyesha. Kutoka Misri kwenda Kanani, kuchinja kondoo wa Pasaka ni habari za Kristo. Umeona yote? Sijui kujenga hema ya kukutania, kujenga safina ni habari za Kristo.
Hadi safina.
Exactly.
Hema ya kukutania yake.
Mbona mnaimbaga safina, safina ni Bwana Yesu? Umeitoa wapi?
Mwanzo mpaka Malaki.
Kwani safina iko kutoka? Kwa hiyo ipo, sema watu wanaweza kawa wanapoteza nini? Wanapotezea kama vile haipo, lakini ipo. Kwa safina sio habari za kuwepo tu pale kwa ajili ya kuwepo.
Okay.
Moses was using objects to teach about Christ. Moses was using people to teach about Christ. Moses was using events to teach about Christ.
Teach about Christ.
Watu wasipoelewa hivyo watabaki wanashika hivyo vitu badala ya kumuona Kristo. Badala ya kumshika Kristo wanashika hivyo vitu. Hiyo ndio mistake.
Okay.
Unabaki na Sabato badala ya kumpata Kristo.
Okay.
Unabaki kushangilia tu siku Sabato, Sabato, Kristo muone.
Hayupo.
Unabaki kushangilia nyoka wa shaba, Kristo muone. Unabaki kushikilia ndoa ya Adamu na Hawa, Kristo muone. Unabaki kushikilia mti wa katikati, sijui ujuzi wa mema na mabaya, Kristo muone. Lakini tutamuona Kristo. Kwenye Wakolosai kuna kitu amesema kwa habari ya matukio ambayo Wayahudi walikuwa wanashika.
Sawa.
Kwenye Wakolosai 2. Labda niseme hii afu tutarudi kule.
Sawa.
Kwa hivyo vitu vinamuelezea Kristo. Ukibaki na vitu bila Kristo umeingia chaka.
Sawa. Wow.
Unaitwa, ukichukua hivyo vitu unakuwa unafanya ibada ya kuabudu malaika.
Kolosai.
Angalia kwenye 2
Ngoja nitumie hii ya haraka kidogo.
2 2 8. Tuanze 8 pale. Angalieni mtu asifanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. 9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Na kwa ninyi na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Kwa hiyo hata tohara ilikuwa ni lugha ya picha ya kufundishia habari za kitu, ni symbolic kufundisha tohara isiyofanyika kwa mikono.
Symbolic.
Kutakaswa kwetu, kuoshwa kwetu. Umeona? Kwa leo anaweza akawepo mtu ambaye hajatahiriwa na amemwamini Yesu Kristo, yuko safi mbele za Mungu.
Yuko sawa, yes.
Okay. Anasema kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Kwa hata event ya tohara ilikuwa ni kwa ajili ya Kristo.
Symbolic, okay.
Symbolic. Unaona? Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Kwa anazungumza habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa kuziamini nguvu za Mungu. Kwa hiyo tohara ni kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekwisha kufa kwa sababu ya makosa yenu na kutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Tohara anazungumza pale hapo. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki, mstari wa 14, kwa hukumu zake iliyokuwa uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigombea msalabani, akiisha kuzifua enzi za mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Basi angalia, mtu asiwahukumu ninyi kwa vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Mwandamo wa mwezi au Sabato.
Hata sijui wanaohukumu wengine kwa Sabato wanatoa wapi, au mstari wanauruka. Kwa hiyo hapa iko wazi. Kwa hiyo anasema kuhukumu watu kwa sababu ya vyakula. Wanatumia nini? Usile nguruwe, usile papa, usile sijui nani mnyama gani yule, sijui wanyama wa ndege wa aina fulani, nini.
Kasungura usile.
No, zote hizo ilikuwa symbolic.
Actually mstari unaofuata anazungumza mambo hayo.
Naendelea tu.
Jesus.
Kwa vinywaji, vyakula, sikukuu hizo, Yom Kippur, sikukuu vya Kiyahudi hizo, Rosh Hashanah, zote hizo zilikuwa symbolic. Na Wakristo mpaka leo bado wanashikilia baadhi ya symbol za sikukuu. Wanaona Yesu anarudi siku ya Pasaka, unazaliwa upya katika Kristo. Uzaliwe Krismasi, unazaliwa pamoja na Yesu. Pasaka unafufuka pamoja naye. No, ulifufuka mara moja siku ulipomwamini Yesu Kristo. Ulizaliwa kafanyika kiumbe kipya siku ulipomwamini Yesu Kristo. Siku ulipoamini kila kitu ulimaliza. Haufufuki kila Pasaka wala hauzaliwi kila Disemba Krismasi.
Hata kwa siku nyingi mpaka toka Disemba mpaka Pasaka bado tu wewe hujafufuka.
Na bado hujazaliwa. Anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Kwa hiyo Musa alikuwa anatumia mambo hayo kufundishia mambo yajayo katika Kristo, kwa sababu he is a prophet. Anasema bali mwili pale ni uhalisia, ni katika Kristo. The substance is in Christ. Kwa kivuli na sio substance. Substance chenyewe halisi, uhalisia ni Kristo. Kwa sijui masuala ya miti ya bustani yote, nuru yote sio halisi. Maana yake ni vitu vya nje vinavyozungumzia kitu ambacho ni halisi. We don't take those, we take Christ. Tunatakiwa kukishika kichwa ambayo ni Kristo. Angalia mstari wa 18. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Kwa hiyo kushika hivyo vitu ni akili za kimwili, wala hakishiki kichwa ambaye ni nani?
Kama ambavyo kwa yeye mwili wote.
Kristo. Unaungamanishwa. Kwa anything ambayo kwenye Agano la Kale unavyoona ambao Musa ametumia kama symbol ni Kristo. Na iko wazi, tunajua kabisa nyoka wa shaba ilikuwa ni mfano wa Kristo. Haitusumbui. Mana ni mfano wa Kristo, haitusumbui. Ila hatujazoea kujua kwa nini tunaona hivyo. Kwa hiyo unaposoma Mwanzo, you have to read in the lens of Christ. Ndio unaona unachotakiwa kukiona. You miss that, umemiss kila kitu.
Miss everything, yes, yes, yes.
Umemiss kila kitu. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukabaki na kushika sikukuu. Oh, Mungu anataka nini tufanye? Sikukuu ya mavuno. Mungu anataka nini? Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Mungu anataka nini? Sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Mungu anataka nini? Sikukuu ya mapando. Yaani unakimbia. Kwa hizo sijui sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, yote wanazungumza Kristo.
Wow.
Hatuweza kuchambua sikukuu zote, lakini tunaweza tukapita angalau tupate application mojawapo.
Kapita, yes, kupata picha, yes.
Kwa hiyo tumeona hiyo, lakini tunaona kabisa ilivyo wazi hapa ya kwamba oh, kumbe hiyo ilikuwa ni mambo ya mfano wa kutufundisha. Actually kuna sehemu anazungumza hata Hawa na Sara na Hajiri ilikuwa ni mfano wa maagano mawili. Sio usitumie kufundisha house girl na nani na mama mwenye nyumba. Umeona eh? Usitumie kufundisha nini house girl na mama mwenye nyumba. Angalia kwenye Galatia 4:21. Nataka tu nionyeshe baadhi ya application uone. 4:21.
Okay.
Anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana. Ibrahim na Isaka, si ndio? Mjakazi ni nani? Hajiri. Muungwana ni nani? Sara.
Sara, yes.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili na yule wa muungwana kwa ahadi. Kwa ahadi ilikuwa ndani ya nani?
Ya Muungwana, yes.
Isaka. Mambo hayo husemwa kwa mfano. Pay attention to that.
Yes.
Hizi ni symbol, hizi ni vivuli, hizi ni types and shadows. Kwa hiyo usitumie kufundishia namna ya kukaa na mjakazi. Mfukuze mjakazi. Sio shule yake. Kama umeamua kukaa naye. Kwa maana hawa ndio maagano, angalia, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili.
Okay.
Moja kutoka mlima Sinai, agano la Sinai ndilo linalotisha, ambapo hata Musa alitetemeka, Wayahudi wakaogopa, ambapo pale ndo alipokea Torati. Lizaalo utumwa, ambalo ni nani? Hajiri.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu ni wa juu, Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Nani anamuita hapa? Sara, muungwana, amefananishwa na Yerusalemu ambao sisi mnakumbuka kwenye watu wachambua Ufunuo tukasema watakatifu wako wapi? Yerusalemu wa mbinguni, kwenye Waebrania 12 mstari wa 22. Bali sisi tumefikiria Sayuni mji wa Mungu, pamoja na malaika, Yerusalemu wa mbinguni. Sawa eh? Kwa hata hiyo Yerusalemu inafundisha habari za Kristo pia. Kwa tayari tunaona Sinai, Hajiri, alafu Sara Yerusalemu. Agano lizalo utumwa, agano linalotuweka huru. Umeona?
Yes.
Kwa tayari unaona maagano mawili kwa kutumia story. Ili agano lingine lilikuwa na mtesa Isaka. Anatumia kuona kwamba Ismaeli alipokuwa anamtesa Isaka ni namna ambapo waliozaliwa katika agano hili wanatesa waliozaliwa katika agano hili.
Okay.
Anazungumza habari za mwenendo wa aina mbili. Tayari anachagua. Kwa it's very plain ya kwamba Old Testament ni vivuli kwa mfano. Sasa ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi. Esau na Yakobo ilikuwa ni mifano.
Symbolic, yes.
Esau na Yakobo, yeah, ilikuwa ni symbolic. Nani ile Manase na yule mwingine ambaye mzee alikatiza mikono hivi akawabariki, ni Efraimu na Manase, ilikuwa ni mifano. Mambo ya kufundishia imani. Kwa unaposoma Agano la Kale unatakiwa usome lugha ya picha. Sehemu kubwa imetumia lugha ya picha inayofundisha habari za imani katika Kristo Yesu. Na iko mifano mingi, iko mifano mingi, tunaweza tukapita sehemu kadha wa kadha.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo iko wazi. Angalia kwenye Yohana, tupite tu Yohana, tutarudi pale mwanzo tu. Tutachukua mfano mmoja tu leo. Yohana 1 mstari wa 45.
1:45 Yohana. Biblia inasema, hey, Yesu Yohana.
Anasema, na nisome. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa.
Oh, imegoma. Okay.
Umeona? Tumemwona nani?
Yeye aliyeandikiwa na Musa ya.
Yeye aliyeandikiwa na Musa katika, unaona hapa? 45. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Kwa asemaje? Yesu ameandikwa na Musa na manabii wameandika habari zake. Do you see that? Kwa anamuonyesha, namuona yule ambaye Musa amemwandika, huyu hapa mtaani. Kwa Musa aliandika habari za nani? Za Yesu.
Yes.
Sio Musa tu, Musa, Torati, manabii, Zaburi wameandika habari zake kwa ujumla.
Okay.
That's worth paying attention. Jambo la kuliangalia sana. Sasa naweza tukafanya mifano kadhaa ya kumuelezea huyo Yesu. Kwa mfano, Yohana 1:1 inaeleza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Akasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Okay, nuru imetajwa wapi? Mwanzo 1:3.
Okay.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Alafu anasemaje?
Mungu akasema iwe nuru.
Hapo ameenda 3. 2 nasemaje?
Biblia inasema hivi, ikawa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ikatulia. Alafu
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Tuache kwanza hapo. Tufanye leo hapa tu tukalale.
Kwa nini sasa?
Tustadi hizi Kristo anapatikana kwenye mistari mitatu.
Hebu tuende hapo.
Sawa? Ukitaka kufahamu, angalia nuru ni nini kwenye Agano Jipya. Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Various time, nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Sawa? Ajita nini?
Nuru ya ulimwengu.
Nuru ya ulimwengu. Hapa anasema na iwe nuru. Kama nuru ni Kristo, maana yake anasemaje? Na aje Kristo. Mbona ni rahisi, tumeshasolvika.
Kwa hii ilikuwa ni ahadi ya kuja kwa Kristo. Twende kwenye Waebrania na Warumi 1:1. Mwanzo tusiache. Twende Warumi 1.
Rumi 1:1 Biblia inasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
Wake. Wapi? Maandiko matakatifu ni wapi?
Mwanzo mpaka Malaki.
Mwanzo mpaka Malaki ndio aliyokuwepo hapa, si ndio? Wakati anaandikia kwa haraka kwa Warumi. Sawa. Hiyo habari za injili ni nini ambayo imeandikwa huko?
Habari yani mstari wa 3, yani habari za wanawe
Mstari wa 3 nasemaje? Za
mwanaye.
mmoja, habari za mwanawe aliyezaliwa.
Yes, mwanaye. Mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi.
Kwa hiyo injili ya Mungu kwenye Agano la Kale, kwa jinsi ya maana yake alivaa mwili.
Okay. Kwa jinsi ya mwili, okay?
Alivaa mwili. Yeah. Ni sio mtoto wa Daudi, ila alivaa mwili akazaliwa kwenye ule ukoo.
Yeah.
Actually maana ya kuzaliwa hapa ni kuginomai. Ginomai ni unakuwa kwa kuchagua. Yesu hajajikuta tu yuko pale. Is a plan of God aje pale.
Okay.
Kwa hiyo anajua anakuja huko kwa jinsi ya mwili.
Okay.
Okay, angalia, yaani habari za mwanae. Kwa habari za mwanae zilikuwepo Mwanzo mpaka Malaki. Sasa tumeona hapo Yesu anaitwa nuru ya ulimwengu. Na hapa tunaona dunia, nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa tupu, kulikuwa na giza. Ilihitaji nini? Nuru.
Nuru.
Mungu akasema na iwe nuru. Kwa hiyo nchi ilikuwa giza, ilikuwa ukiwa, lakini Yesu ndio nuru ya ulimwengu.
Yes.
Sasa ulimwengu hapa ni nini? Mwandishi wa Korinto wa pili Paulo amenukuu hizi habari vizuri tu. Wakorinto wa pili 4 mstari wa 4 hadi 6.
Okay. Korinto 2:4.
Akitaja habari za wasioamini anaanzaje? Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Umeona kupofushwa? Maana wako gizani, hawaoni. Amepofusha fikra zao. Kwa chenye giza hapa ni nini?
Wasioamini, yes.
Ni watu.
Yeah.
Na angalia alivyoelezea. Amepofusha wasioamini isiwasukie nini?
Nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Isiwazukie nuru. Kwa asiyeamini hajapokea nuru, ni utupu, ni ukiwa, ni giza. Mwanzo 1:2. Kwa lengo la Roho wa Mungu pale ni mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu kwa roho wake. Ndio maana Roho ametajwa. Roho alikuwa anafanya nini juu ya maji? Ilikuwa ni kuonyesha ya kwamba nini kitakachotokea katika ukombozi wa mwanadamu. Watapokea Roho ambayo ndio inaondoa nini? Ukiwa, lack, kutokuwa satisfied kwa sababu hana Mungu. Angalia anavyoelezea. Angalia anavyoelezea hapo.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii kapofusha, tumeshamaliza fikra zao, wasijue nuru ya Injili ya utukufu wake,
Fikra zao. Isiwazukie nuru ya sawa.
ya isiwazukie, sorry, utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu.
Kristo 5.
5. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
Tunamhubiri nani? Kristo. Sawa. Yes, kwa ajili ya Yesu. Mstari wa 6 amenukuu Mwanzo 1:3. Inasemaje?
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani,
Na iwe nuru, Umeona? Let there be light.
ndiye aliyeng'oa ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Aha, kwa wapi kulikuwa na giza?
Mioyoni.
Musa anahitaji nini kilichokuwa na giza? Nchi.
Nchi.
Kwa nchi pale ni figa ya nini? Mioyo ya watu wasioamini.
Okay.
Kwa asiyeamini anahitaji nani? Anamhitaji Kristo ambaye ndio nuru.
Nuru, nuru ambaye ni Kristo.
Kwa ametumia giza na nuru kufundisha habari za uzima katika Kristo.
Let there be light. Yeah.
Kwa let there be light means let the hearts of men accept Christ.
Let Christ be enlightened. Yes.
Ndicho anachozungumza hapa. Ametuambia Mungu aliyesema na iwe nuru. Angalia, amereplace nchi pale, ameng'aa mioyoni mwetu. Kwa hiyo wale waliopokea nuru ndo nchi iliyopokea nuru.
Jesus.
Wale waliokataa nuru ndo giza na ukiwa na utupu.
Kwa mwanadamu asiyekuwa na Mungu, Musa amemfananisha na nchi iliyojaa giza, iliyojaa utupu, iliyojaa ukiwa. Inahitaji kusikia injili ya Mungu aliye sura yake, injili ya Yesu Kristo, ya utukufu wa Yesu aliye sura yake Mungu.
Aliye sura yake Mungu.
Kwa tayari anasema na iwe nuru. Kwa hiyo tunapohubiri injili tunaweka giza la kiroho, tunaondoa giza la kiroho ndani ya watu ambayo ni kutokuwa na roho wa Mungu. Ndio maana roho alikuwa ametulia juu ya nchi. Mtu huyo akifungua moyo wake, roho wa Mungu anaingia ndani yake, anapokea uzima wa milele. Na hiyo nuru na ule uzima ni nuru ya watu. Kwa nuru ya watu, sio nuru ya nchi. Ukiona hapa ni kama anasema na iwe nuru, alafu nchi ikawa na nuru. Kumbuka hapa anasema na iwe nuru, hata jua halijaumbwa.
Okay.
Jua limeumbwa kwenye mistari inayofuata. Mwezi na nyota zikaumbwa baadaye.
Na nyota vikatawala mchana usiku.
Kwa hapa ilikuwa nini? Ni unabii Musa anaandika juu ya Kristo kuja kumkomboa mwanadamu kwa kufa na kufufuka kwake.
About the coming of Christ. Yes.
That's very plain.
That's very important.
Umeona?
Yes.
Ukirudi kwenye Yohana ndo anaeleza vizuri sasa. Kwenye Yohana akasema nayo nuru, angalia mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Okay, Yohana 1:4, right?
Yohana 1:4. Kwa hiyo ndani yake, kwa hiyo neno anayetajwa hapa ni Yesu kwenye kitabu cha Mwanzo,
Okay.
ambapo ndio baadaye mstari wa 14 anasema neno akaja akachukua mwili akaja akakaa kwetu. Kwa neno aliyeko hapo mwanzo ni Kristo.
Oh yeah.
Kwa ile nuru iliyokuwa kwenye mwanzo, hiyo nuru imekuja mtaani. Kwa nuru ni Christ. Umeelewa?
Yes.
14 anasemaje?
Jesus.
Anasema naye neno ambaye ni Mungu akakaa kwetu, na tukauona utukufu wake.
Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mwana pekee. Alafu amejaa neema na kweli. Angalia kitu ambacho Yohana anasema kwa habari ya nuru. Mstari wa 6. Palitokea mtu.
Yes, ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Sawa.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Aishuhudie ile nuru. Kuamini kwa yeye. Kwa kuamini nuru ndio kupokea uzima.
Okay?
Sababu ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa uzima wa Yesu Kristo imeandikwa kule kama nuru ya watu, ambao tunaona kama Musa ametumia nuru, nchi ilikuwa giza, utupu.
Watu.
Kwa hiyo anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, alikuwa achukue hewani, alikuwa anachukua kwenye maandishi ya Musa. Anasemaje? Kama mtaamini vipi maneno yangu msipoamini maandiko ya Musa? Ina maana habari za nuru na uzima ambayo Yesu alikuwa anasema yeye ndiye ametoa kwa Musa. Hakusema vocabulary mpya. He copied from Moses.
Okay.
Ina tashwishi kwamba nuru hapa ni Kristo. Angalia mstari wa 9. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa tayari alikuwa anatabiri kujio wa nuru katika ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Yesu akasema mimi ni nuru, yajaye kwangu hatakaa katika giza kamwe.
Thank you, Jesus.
Umeona? Kwa hiyo habari za nuru ni habari za Yesu Kristo na uzima ulioko ndani yake, uzima wa milele.
Wow, wow, wow.
Ndipo ambapo tunaona Musa anafanya perfect presentation kabisa hapa. Hapo mwanzo kulikuwa Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi, nimeacha mstari wa kwanza, tumeanzia wa pili.
Na nchi ilikuwa, yes.
Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Kwa Roho wa Mungu anafanya baada ya mtu kupokea Injili. Anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akalita usiku, ikawa jioni siku ya kwanza. Angalia siku moja. Angalia, akaona nuru ya kuwa ni njema. Kwa hiyo giza hajasema ni njema.
Yes.
Kwa hiyo hakuwa anazungumza, kwa sababu kama angekuwa anazungumza giza la mchana na usiku itakuwa ajabu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba zote. Lakini alitumia giza na nuru kufundisha sio habari za usiku na mchana, habari za Kristo.
Yes, yes, yeah. Okay.
Naona? Na ndio maana Adamu alikataa kula mti wa uzima, akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yesu ni mfano pia wa mti wa uzima.
Okay, okay.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima.
Awe na uzima wa milele. Yes.
Kwa mti wa uzima ilikuwa ni lugha ya kusema habari za Kristo.
Jesus.
Umeona eh? Kwa kukataa mti wa uzima na kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni lugha ya Musa kumaanisha amekataa uzima katika Kristo. Simple, iko wazi kabisa. Amekataa uzima katika Kristo.
Wow.
It goes forward to even kuingia katika safina. Kuingia katika safina ni mfano wa wokovu katika Kristo Yesu. Ndio maana kwenye Petro tunamwona Noa anaitwa mjumbe wa haki, a preacher of righteousness, aliyehubiri habari za haki ya Mungu muda wa miaka 120, wale watu wakakataa, mvua ikanyesha ikawabeba. Akatumia lile janga kufundisha habari za ukombozi wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa safina ndo anakuwa Kristo, wote wanaingia ndani yake wanakuwa salama, wanaokolewa.
Okay. Okay.
You can go on and on and on kuchambua kila tukio hadi lingine.
God.
Naona.
God.
Ukija kwa Isaka mfano, Isaka ni mfano wa Yesu Kristo. Nataka tumalizie na hii.
Sawa.
Ili tusije tutoe angalau mifano miwili kwa ajili ya wanafunzi kuelewa. Twende kwenye Wagalatia 3. Tuanze tu 13.
Galatia 3:13.
Alafu tuende mpaka 29, mstari 29.
3:13 hadi 29, Biblia inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti.
Yes. Soma mtumishi wa Mungu. Laana. Yes. Yes. Amelaaniwa. Aangikwae juu ya mti.
14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Ngoja. Kwa njia ya imani.
Baraka ya Ibrahim.
Kwa baraka ya Ibrahim ni Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Sio hela yake. Sio magari yake. Tunatafsiri zile object kwa lugha rahisi. Kila mtu anayepokea Roho wa Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Si ndio?
Ndio.
Yes. Asiye na roho wake huyo sio wake.
Sio mwana.
Yes. Okay, kwa baraka ya Ibrahim ni nini? Ni ahadi ya Roho kwa wote tuliomwamini, ambao tunafanyika wana wa Mungu kwa kupewa Roho wa Mungu. Sawa, kwenye Warumi 8 ameelezea vizuri mstari wa 9. Asiye na roho wake usio wake mpaka mstari wa 14. Okay. Kwa Ibrahim alipoonyeshwa watu wengi kama nyota za mbinguni, alionyeshwa nini? Waamini.
Waamini, very important.
Watu wenye roho wa Mungu ndani yao.
Yeah.
Alipoonyeshwa watu wengi kama mchanga wa baharini, alionyeshwa nini? Waamini.
Okay.
Kwa familia ambayo Ibrahim aliahidiwa sio familia ya Isaka, sio familia ya mwilini, ni familia ya kiroho.
Ya mwilini, yes.
Kwa alitypify Father God akizaa familia yake kwa njia ya ufufuo wa Yesu Kristo, wote wanaopokea roho wake. That's very important. That's very important. Hebu endelea sasa mstari wa 15.
15. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibadilishaye wala kuliongezea neno.
Kuliongeza neno.
Yes.
Sasa kwa kuna agano alipewa Ibrahim. Angalia agano la Ibrahim lilikuwa linamaanisha nini kwa Ibrahim.
Okay.
Angalia mstari wa 16.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake.
Na kwa mzao wake. Alimwambia na uzao wako nitauzidisha kama nyota za mbinguni.
Oh.
The same word hapa imetumia seed. I multiply thy seed. Kwa multiplication kwenye kitabu cha Mwanzo sio watu kuongezewa vitu vyao. Ni Mungu kuliongeza kanisa lake au kuongeza familia yake katika ufufuo wa Yesu Kristo.
Okay. Okay.
Yesu anakuwa mzaliwa kwanza kutoka wafu, mzaliwa kwanza ndugu wengi.
Okay.
Angalia anavyosema hapa.
Okay. Okay.
Kana kwamba kwa mzao wake, hasemi kwa wazao, kana kwamba ni wengi, bali kama kwamba ni mmoja.
Mmoja.
Kwa mzao wake, yaani Kristo.
Kristo, yes.
Umeona eh? Kwa mzao wake, yaani nani? Kristo.
Kristo.
So Isaka alikuwa ni nani? Ni kivuli.
Yes.
Kwa ahadi za Ibrahim hazikutimia kwa Isaka, zilitimia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni prophetic, ilikuwa ni mambo yaliyokuwa yajayo yaliyokuwa yametamkwa.
Sawa sawa.
That's very important. That's very important.
Angalia, hasemi kwa wazao, anasema kwa mzao, hasemi kwa wengi, kwa wazao kwa ni wengi, bali kwa mmoja ambaye nani? Kristo.
Kristo, yes.
Sio kwa Isaka, sio kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo, bali kwa Kristo. Umeona eh?
Yes.
Anaweka vizuri. Wewe nikupeleke mbele itu tu ajili ya muda wetu hapa. Twende mstari wa 23. Actually, ngoja. Mstari wa twende mstari wa 26, twende 26 mpaka 29.
26 inasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Wote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika.
Katika Kristo Yesu.
Kwa Ibrahimu aliahidiwa nini?
Wow.
Uzao ambao ni nani?
Ambao ni waamini.
Wana wa Mungu. Katika Ibrahimu au katika Isaka au Yakobo? Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Kwa mahubiri yalikuwa yanamhusu nani? Kwa Ibrahimu alikuwa ahadi inahusu nini? Kristo.
Kristo.
Kwa sio mpunga wake, sio hela.
Lakini alielewa the same.
Alifundishwa progressively.
Okay, kwa kadri alivyokuwa anaendelea anakosea, anaambia
Yes, 12 anaelekezwa, 15 anaelekezwa, 17 anaelekezwa, 22 akaelekezwa alipokuwa yuko tayari kumtoa Isaka, akasema hapana, mimi ndo nataka nitoe mwana kondoo wangu, sio mtoto wako.
That's very important.
Kwa alikuwa anamueleza hatua kwa hatua. Mungu huwa hakuvamii, anakufundisha hatua kwa hatua. Kwa hata yeye alikuwa anatarajia, na ndio maana alimtoa Isaka kwa imani. Imani pale ni nini? Ni uhakika mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana, Waebrania 11.
Yes. Mambo yasiyoonekana.
Kwa Ibrahim alitoa akiwa anaona kitu kutokea mbali, alikuwa anatoa as a prophet, sababu Ibrahim ni nabii, alikuwa anatoa prophetic.
Yes.
He saw something many years to come. Ndio maana kwenye Waebrania anasema hata hakujenga nyumba yenye kudumu, kwa sababu aliona mji ambao mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu.
Yes.
Kwa ina maana alikuwa anafanya na kutii yale maagizo, akahesabiwa haki kwa sababu alimwamini Mungu. Aliamini yale yasiyoweza kutarajiwa kwa macho, mambo ya baadaye sana.
Wow.
Hiyo ndio imani ya Ibrahim. Kwenye Waebrania 11 iko wazi. Angalia anavyoelezea hapa.
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Yesu Kristo mmemvaa Kristo.
Mmemvaa Kristo. Umeona eh? Maana yake wote.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Maana yake hii ahadi ya Ibrahim haikuwa kwa Yahudi.
Yeah, it was for yes.
Haikuwa kwa Yahudi, ilikuwa ni for the whole world.
But yes.
Hata ukisoma vipimo ya namna alivyokuwa anaangalia, alikuwa anaambiwa angalia popote unapotaka kuangalia, popote macho yako yatakapofika. Kwa lugha anaambia hivi, God want to fill the world. Sio Yerusalemu, sio Israel, sio Palestina, ni all the world anataka kufill. That's very important.
Okay.
Kufill na nini? Watoto wake watakuwa wengi kama nini?
Wow.
Mchanga wa bahari na nyota za mbinguni.
Mchanga wa bahari, nyota za mbinguni.
Sio Wayahudi. Kwanza Ibrahimu hakuwa Myahudi. Myahudi, Uyahudi, yani hakuwa Myahudi, hakuwa Mwisraeli. Uisraeli ilianza kwa Yakobo, watoto 12. Wenyewe wanajua. Okay.
Ambayo ilikuwa ni vizazi vya mbele sana baada ya Ibrahim.
Okay. Za mbele sana ya.
Yes.
Angalia anavyoendelea. Mstari wa 20, hapana Myahudi wala Myunani. Maana yake ni kwa watu wote.
Hapana mtumwa wala yeah.
It seemed like a plan for a family ya Abraham, lakini it is inclusive, a family of God.
But family of God.
Ilikuwa inclusive. Ndio maana hapa anatufundisha kwamba msije mkafikiri ni Wayahudi. Paulo ana correct mentality ya Kiyahudi. Hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru, hapana mtu mume, maana hata ina jinsia wote wanaingia ndani, wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Wala Myunani. Yes.
Kwa katika Kristo hakuna distinction of race, distinction of gender, distinction of status.
Yes.
Inaisha. Na kama ninyi ni wa Kristo, neno wa pale sio wa Kristo wa dini, wa mali ya Kristo.
Mali ya.
If you belong to Christ, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim. Kwa uzao wa Ibrahim ni kila Mkristo, kila mwamini, kila mtu ambaye ni mtu ambaye ni mali ya Kristo, ambaye amefanyika milki ya Kristo, anamilikiwa na Kristo.
Yeah. Mtu Kristo anamwamini Kristo.
Basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
Na warithi sawa sawa na ahadi.
Hapo alikuwa ameahidiwa nini? Kukaliwa na Roho. Wapokee ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa unapomwamini Yesu Kristo unapokea Roho. Ukipokea Roho unafanyika mwana wa Mungu. Warumi 8 mstari wa 9. Naenda kumalizia.
Oh Lord.
Umeona? Warumi 8 mstari wa 9.
Warumi 8:9. Biblia inasema hivi. 8:9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huyo si wake.
Kwa hiyo hapa ni kutengeneza familia ya Mungu kwa kuwapa ahadi ya Roho. Kwa Abraham kufanyika familia ya Mungu lazima upewe Roho. Ndicho alichoona.
Wow.
Unaona? Angalia mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu.
Kushuhudia pamoja na roho zetu, yes.
Na mstari wa 17, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Pamoja na Kristo. Oh.
That's very important. Kwa hiyo tumerithi pamoja na Kristo. Ibrahim ndicho alichokiona. Kwa alipofungua macho akawa amazed as a prophet. God had a plan to create his family. It's going to fill all the earth. The status is familia hii watakuwa ni watu wenye DNA ya Mungu. Namna Mungu anazaa, anazaa kwa kukupa roho wake.
Yes. God.
Sio kila mtu aliyezaliwa na mwanamke ni mwana wa Mungu. Waliomwamini Kristo ndo wamefanyika wana wa Mungu, wana roho wa Mungu ndani yao. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Waliaminio jina lake.
Hao ndio watoto wa Mungu.
Yeah.
Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi waliokuwa wanampinga, ninyi mnampinga kwa sababu kazi za Baba hamwezi kuzifanya, sababu ninyi ni watoto wa Ibilisi. Wasiomwamini Yesu ni watoto wa Ibilisi, bila kujali kabila, rangi, uchumi na hali ya hewa. Kama ambapo waliomwamini Yesu Kristo wamefanyika wana wa Mungu kwa njia ya imani, na Mungu ameweka deposit ndani yao, DNA yake ambayo ni roho wake. Hapo ndo kuhamishwa kutoka mautini kuletwa uzimani, watoto ambao wameunganika pamoja na Baba kwa roho mmoja. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Roho moja naye.
Wakorintho wa kwanza 6:17. Kwa alichoona Ibrahim ni familia ya Mungu. Alichoona Musa pale anaposema pale na iwe nuru, ni watu waliopokea Injili ambayo giza limeondoka ndani yao. Mungu wa dunia hii hajawapofusha kwa sababu ameondoka katika giza, wameingia katika nuru yake ya ajabu. Wamehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuletwa kwenye ufalme wa nuru. Hao ni watoto wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo ni ahadi ya ukombozi katika Yesu Kristo. Ametumia namna mbalimbali. Kwenye Waebrania 1 anasema hivi, Mungu alisema nasi katika 1 mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi anasema nasi katika mwana. Njia nyingi na namna nyingi, Kiingereza ametumia diverse manners. Maana yake hapa atatumia nuru, hapa atatumia nyoka wa shaba, hapa atatumia safina, hapa atatumia kondoo, hapa atatumia hema, hapa atatumia hekalu, hapa atatumia objects mbalimbali, hapa atatumia sikukuu ya Sabato, mwandamo wa mwezi, atatumia Yom Kippur, Rosh Hashanah. Hizo sikukuu zote za Kiyahudi ilikuwa ni Mungu anahubiri habari za Kristo. Ndio maana habari ya Sabato alikuja akasema, mimi ndio Bwana wa Sabato. I am the reason for Sabbath. I am the owner of Sabbath. Sabbath is about me and the rest is yours.
Yes, Lord.
Inakuwa imeisha.
Wow, that's super powerful.
Amen.
That is super powerful.
Yeah. Tumemaliza, tumetoa mwongozo.
Tumechukua mfano mmoja tu.
Tumefika kama matatu hivi na watoto pale wa Ibrahim, Isaka tumemtaja pale, nyota za mbinguni pale. Watusamee tu tuishie hapa. Na nuru pale tumeelezea.
Kuna vingi
Yeah, lakini tayari angalau tumetoa skeleton.
angalau basics space.
Yeah. Issue ni kwamba ukikomae na mstari amba amba. So nilipokuwa nafanya, wachukue the same pattern.
Chukua huku, chukua huku, chukua huku, chukua huku, yeah.
Nuru imetajwa sana sehemu nyingine. Ilikuwa inamaanisha nini?
Na uzuri when you read this, when you have the Bible ambazo zina reference, yes.
Ina cross reference, yes, huko chini.
Una zingine ziko hapa.
Zingine ziko pembeni.
Unaona kwangu, hii ya kwangu. Sikariri tu.
Yangu ya kimataifa.
Sawa Apostle.
Asante sana.
Impe mtu basic.
Yeah, aimpe mtu basic.
Asante.
Na kama atafurahia, atafuatilia session nyingine tuliyofanya hapa ya nguvu ya neno la Mungu, muhimu wa neno la maisha ya waamini, tumechambua pia baadhi ya vitu.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo kuna namna tu hawezi kushindwa.
Yeah.
Hapa kuna material kabisa. Akipata next level mentality anapata material ya uchambuzi wa maandiko, ataelewa tu hii picha inayofanya kazi.
Material ya kutosha. Yeah.
Na akisoma kitabu cha Waebrania pia amechambua sana Agano la Kale, ameonyesha vivuli vingi sana. Kwa hiyo itamsaidia kabisa.
Wow.
Yeah.
This is super powerful.
Yes sir.
Before hujaondoka Apostle, Kabla hatujaenda kwenye safari nyingine inayofuata wiki kadhaa zijazo.
Yes. Yeah. Kabla hatujaenda kutoka.
Yes. Kuna namna pia. We have, I think, to conclude na tumuombee huyu mtu anayetusikiliza na kutufuatilia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Karibu.
Yeah, niseme tu jambo la msingi ni kwamba ukianza kuelewa namna ya kusoma Agano la Kale kwa jicho la Kristo, umeanza kuanza kutumia Biblia vizuri. Ndo mwanzo, sio kwamba umefika, ndo mwanzo. Ukipractice uchambuzi wa aina hiyo, Yesu Kristo anakuwa wazi mbele yako kwenye Agano la Kale. Unaona Mungu alivyo mwaminifu kutoa uzima wake wa milele kutokea kule miaka zaidi ya 6,000, speaking the same thing using diverse manners, kutumia mifano mbalimbali, vivuli mbalimbali, ili tuweze kumwelewa yeye. Amesema nao kwa namna mbalimbali, namna nyingi, katika nyakati tofauti, lakini ujumbe ni ule.
Ni ule ule.
Yesu alipochukua akaanza kutoka Musa, kitabu cha Mwanzo 1, na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Na manabii wote yote yeye.
Inawezekana una kiu ya kutafuta kujua mambo mengi kwenye Biblia, lakini peleka jicho lako kwa usalama wako kumjua Kristo alivyofunuliwa kwenye maandiko.
Yes.
Ukijua hivyo, una nafasi nzuri ya kuwa sio tu mwanafunzi mzuri, lakini kuwasaidia wengine kufahamu namna ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu katika kutukomboa sisi. Na hilo jambo la msingi sana. Yeah.
That's very important.
Hapo ndo unakuwa ufanyi kifarisayo.
That is very important.
Unakuwa unachunguza maandiko vizuri.
That's very important.
Yes sir.
Ile session tuliyoifanya before actually inaweza ikampa mtu basic, inaitwa nafasi ya neno la Mungu katika maisha ya muumini.
Yeah. Katika maisha ya muamini. Yes.
Tulifanya kama Glorious Talk ya mapema sana.
Yes, yes. Yes, mapema sana.
Kwa hiyo unaweza ukapitia ukajaribu kuona ikatupa basic on how.
Yeah, ikamsaidia sana. Ukichanganya na hii you go smoothly.
Yes, yes, yes.
Nafanya vizuri sana.
Pray for this person.
Yeah, ngoja niombe kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wetu. Kama kuna changamoto yoyote nataka kuona Mungu nguvu za Mungu zikusaidie, lakini pia uelewa haya mambo ni muhimu sana. Unahitaji nguvu za Mungu zikusaidie pia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki.
Father God. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunaomba na kupokea kwamba ufahamu wake unajengwa, nuru ya Kristo inazidi kuangaza katika macho yake, katika moyo wake, kwa namna ya kwamba nuru ya utukufu wa Kristo inakuwa halisi sana ndani yake.
Jesus. Thank you, Jesus.
Anaona tumaini la ufufuo wa Yesu ulivyokuwa makini na mambo ambayo Mungu ameahidi kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, kwa Musa na manabii pamoja na Zaburi, habari za ukombozi wake ulivyo kamili na ulivyo ajabu. Mungu ambaye ni mwaminifu amefanya hayo ili kumuonyesha upendo ulio ajabu.
Yes, Jesus.
Ule upendo ulio ndani ya Kristo udhihirike ndani ya huyu anayesikiliza, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Tumeona kupokea kwamba ikiwa kuna jambo lolote ambalo aliko sawa na inahitaji nguvu za Mungu zimsaidie, tunaomba wakati huu apokee msaada kutoka kwa Baba, apokee uponyaji kwenye mwili wake, apokee kusaidiwa kwenye situation anayopitia.
Yes.
Kila lisilo sawa likarekebishwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Aone uzima wa Yesu aliyefufuka, ambaye ndani ya siku tatu tayari alikuwa amepona, alikuwa amekauka, alikuwa mzima, kwa sababu Roho wa Mungu anaweza kuhuisha na kurekebisha kila kitu ambacho hakiko sawa.
Yes. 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 Oh my God. Thank you, Jesus.
Unao uzima katika kibofu chako, unao uzima katika tumbo lako, unao uzima kuanzia utosi hadi unyayo, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Jesus' name. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu.
The enemy has no place in your body.
Yes.
Pokea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bless you.
Amen.
Amen.
Amen. Umebarikiwa sana na Mungu ambariki mpaka ashangae mtu huyu ambaye anaendelea kutufuatilia.
Yeah, yeah. Amen.
Kwa neema ya Mungu tunakuombea baraka sana katika yale unayofanya kwa utukufu wa Mungu.
Yeah. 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 Amen.
Nikukumbushe tu kwamba excellence is our portion. Mafanikio, ufanisi katika yote tunayofanya ni sehemu ya maisha yetu. Mungu akubariki.
Yeah.
Share content hizi na watu wengine, waalike wengine waweze kusikia ni nini Mungu amewaandalia siku ya leo. Usisahau kusubscribe, like, comment pia. Ukiona kuna jambo unataka kujifunza zaidi, tuandikie kwenye comment. Lakini ukitaka kupata zaidi, nenda kwenye about, utapata link ambazo zitakuweka moja kwa moja kwenye social platforms zetu, WhatsApp, Instagram pamoja na maeneo mengine. Mungu akubariki sana. Umebarikiwa. Asante sana shemeji.
Thank you, sir.
Till next time, tutaonana tena.
Amen. Asante sana ndugu yangu.
Amen.
Amen.
Mungu akutunze sana.
Thank you, sir.
Amen.